Mtazamaji, ni kwamba ambayo taarifa ambayo tufungulia jamvi la Dira Hope TV ni kwamba ni afueni kwa sekta ya elimu humu nchini baada ya serikali kupitia Wizara ya Fedha kutoa jumla ya shilingi bilioni 24 kwa shule za umma kwa ajili ya kuzisaidia kuendeleza shughuli za masomo na kumaliza mzozo wa kifedha uliodumu tangu mwaka ulipoanza na kulemaza baadhi ya mipango ya shule hizo, hivyo basi kuathiri masomo. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alipokuwa akijibu maswali ya wabunge bungeni hiyo jana, aliwaambia kwamba ana uhakika kutoka kwa hazina ya kitaifa pesa hizo zingeingia kwenye akaunti za shule kuanzia Ijumaa ya kesho. Kwenye kiasi hicho cha pesa za elimu katika shule za umma, Machogu alisema kuwa jumla ya shilingi bilioni 15.6 zingeelekezwa kwa shule za upili za kutwa, shilingi bilioni 4.6 kusaidia elimu ya msingi bila malipo, huku angalau shilingi bilioni 3.8 zikielekezwa kwa shule za upili za vijana. Hata hivyo, shule za msingi za juu, ukipenda junior secondary schools, zitalazimika kusubiri mpaka juma lijalo ili kupokea mgao wa pesa wa shilingi bilioni 3.8.
Yeah, thank you, Honorable Speaker. I would like to inform all the members of Parliament here that capitation funds, which are to the tune of 28 billion, the Ministry of National Treasury was supposed to have given us the funds before Friday last week, but there was a delay. And this morning, I've had an engagement with the Principal Secretary of National Treasury, because it's an issue that is not only concerning me, but the entire country. And I wish to report to the honorable members and the country as a whole that indeed he has confirmed that by tomorrow the funds will be in the ministry, and then thereafter we will be able to disperse the same to all our schools countrywide. And I hope that by Friday of this week, the undertaking have been able now to get from the Treasury, because they have gotten their funds, is that our schools will be able to receive capitation funds. That is senior secondary schools, our junior secondary schools, plus our primary schools. We are sorry for the delay, but by the end of the week, the money should be in the accounts of those schools.